Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo asifiwe. Unatazama Command Your Day ndani ya Chomoza TV. Haleluya. Kristo akakuhudumie kama anavyonihudumia mimi. Haleluya. Somo letu, Mkristo ni nani? Kama unavyoamka asubuhi, jiulize, mimi mwamini ni nani? Ni nani? Mkristo ni nani? Watu wengi wanaishi katika dini na madhehebu badala ya kuishi maisha ya Kristo. Haleluya. Sisi tunapookolewa tunakuwa wanafunzi wa Yesu katika maisha yetu yote. Tunajifunza kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12 ambao walikuwa wanaongozana nao, wanawafundisha neno, wanaambatana nao. Sasa tulivyookoka tunakuwa wanafunzi wa Yesu, sio wanafunzi wa dhehebu ama wanafunzi wa dini. Sasa watu wengi tumejikuta tumeshika dhehebu. Mtu kumuuliza umeokoka? Mimi ni Mlutheran. Mimi ni MTAG. Sisemi ni kitu kibaya kuwa proud na kanisa lako. Yes, I'm so proud. Lakini tambua kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Madhehebu yapo kwa ajili ya kutukumbusha. Lakini tusiache kuiishi kweli ya Kristo, tukawa chini ya sheria, tukatoka katika mstari wa Mungu. Tukajikuta tunamtenda Mungu dhambi kwa ajili ya kuonyesha sisi ni watu gani. Haleluya. Kristo akakusaidie ukapate kutambua kwamba wewe ni nani. Ukapate kutambua kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Inabidi uishi wanafunzi katika maisha yako yote ya wokovu. Regardless uko chini ya dhehebu lipi, uko chini ya mtumishi yupi wa Mungu, uko chini ya imani ipi, me I don't know. Kitu ninachotaka nikuambie, tambua wewe ni nani katika ufalme. Haleluya. Kristo atusaidie sana tukapate kutambua hayo. Na mara nyingi huwa ninawaambia watumishi wa Mungu, unawezaje kutambua? Kuna mtu anasema hivi, mimi hili dhehebu niko sahihi, hapa niko sahihi. Tunatambua kwa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa ana whips na kutuambia hata tunavyoenda kuabudu sehemu, anakuambia no, this is not a right place. Ukisikiliza ya wanadamu bila kusikiliza ya Kristo utakosea. Utasema kwamba mimi nimezaliwa kwenye dhehebu hili na kulia kwenye dhehebu hili. Jiulize wewe ni nani? Mkaribishe Roho Mtakatifu katika maisha yako, akakuambie sehemu sahihi ya kuabudu, kuwa chini ya mtumishi, kwa sababu kila mtu unahitaji mafundisho. Mkristo ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe na mimi sisi ni wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Lazima tuongee kweli kama Mkristo. Kuna vitu unatakiwa kufanya ili nguvu za Mungu zikae na wewe na nguvu za giza zisiwe na nafasi katika maisha yako. Kuna somo tumeongea, tunazishindeje nguvu za giza? Ni pale ambapo utatambua kwamba wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini. Ukisikiliza ya wanadamu utapotea. Haleluya. Hutapotea. Kuna mafundisho mengi yanaendelea katika ulimwengu, lakini ukijitambua wewe ni mwanafunzi wa Kristo, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, utakuta unaukulia wokovu, na Mungu anakupa mwalimu sahihi, anakupa sehemu sahihi ya kuabudu, maana umejitambua. Na tunajitambua katika neno. Mara ngapi unasoma neno? Nawaambia watu, unavyoamka asubuhi, kama unavyofanya vitu vingine, na neno la Mungu ni maisha yetu ya kila siku. Unavyokuwa mwili na rohoni lazima ukue. Sasa ili ujijue wewe ni nani, lazima ujifunze kusoma neno. Haleluya. Tukisoma Wagalatia 5:19-21, lakini tutaanza na Matendo 20:26. Kitabu cha Matendo 20 Mstari wa 26 neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yoyote. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiri habari ya kusudi lote la Mungu. Jifunzeni nafsi zenu na lile kusudi lote analo, ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Haleluya! Jamani, kuna wimbo mmoja unaimbwaga, nimelipiwa deni. Yaani Kristo alimaliza kila kitu kwa damu yake. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Tafuta kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tafuta kutembea ndani ya kusudi. Jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu 24 hours. Na waambiaga watu kila siku kwamba simu yako unaichaji kila siku ili operate. Hausemi kwamba simu yangu nimeshainunua hii basi. Na wewe lazima ujichaji nguvu za Roho Mtakatifu kila siku. Unavyoamka amka, piga magoti, jichaji. Unavotembea kwenye gari, jichaji. Ukiwa ofisini, jichaji. Masaa yote hakikisha umejawa na neno la Mungu. Ukiwaza unawaza ya Mungu. Ukiota ndoto unaota ya Mungu. Ukitamka unatamka ya Mungu. Una prophesy, unashuhudia kweli ya Mungu, unatabiri kweli ya Mungu, maana umejaa chaji ya Mungu. Simu usipoichaji inazima. Na wewe mwamini usiyejawa na nguvu za Mungu unazima. Unabaki tu kopo tupu. Unavyoongea habari za Kristo unakuwa tupu. Lakini ukijawa na nguvu za Mungu, ukijichaji masaa 24, unajawa na uwepo wa Mungu. Hata majaribu yanapokuja, unakuwa umejaa nguvu za Mungu. Hauogopi maana umejichaji. Haleluya. Unajua wewe ni nani? Na unajua unayemtumikia ni nani? Yaani una mashaka, maana unayemtumikia unamjua, umeshamuona, umejawa na nguvu za Mungu, umejichaji 24/7. Ninawaambiaga kila siku watu wa Mungu, ili uwe Mkristo uishi maisha effective ya Yesu, unasikiliza nini? Unavyoamka asubuhi, umepanda kwenye daladala, weka earphone, weka headphone, sikiliza neno la Mungu. Sikiliza, kuna nyimbo za Mungu ambazo ukizisikiliza zinakuweka kabisa kwenye uwepo wa Kristo. Hata mtu akikukanyaga unamwambia, oh, Mungu akubariki. Maana umejaa na nguvu za Mungu, maana umejaa na uwepo wa Mungu. Mke wako akikutatiza unasema, kali mwana wa mfalme nakupenda sana, sio wewe ni adui, mke wangu ni mzuri, maana umejawa na nguvu za Mungu. Mkristo ni nani? Haleluya. Utasoma kitabu cha Wagalatia 5, tutasoma kitabu cha Wagalatia 5:19 na Ufunuo. Jinsi Biblia inavyotuambia juu ya Ukristo ni wanafunzi. Tuko kila siku tunajifunza. Ndo hamna ambaye mtu anasema mimi nimemaliza yote. Yaani hata kama you have a PhD ya neno la Mungu, bado wewe ni mwanafunzi. Hata kama umesoma hii Biblia ukaimaliza, mimi nina program ya kusoma Biblia nzima, lakini sio kwamba nikimaliza ndo nimejua. Hapana, bado mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Kila siku najifunza kuikulia imani yangu. Haijalishi umesoma huko sijui chuo cha Biblia huko wapi, wewe ni mwanafunzi. Soma neno kila siku. Ukristo ni jambo endelevu la kujifunza habari za Kristo kila siku, ni jambo endelevu jamani. Tukisoma Matendo 20:26 tena Matendo 20:26 ndio hiyo ambayo nimesoma habari za damu ya Yesu, kujua Kristo aliyoko ndani yako alimaliza yote Kalvari, lakini sisi ni washindi. Yaani ukiwa Mkristo wewe unaendelea kukulia wokovu kila siku, Tuishi maisha ya utukufu wa Mungu, lazima tuishi maisha ya utukufu wa Mungu. Timotheo 3:15. Timotheo wa pili 3:15. 3, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3:15. Neno la Mungu linasema, na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho ya kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Kristo asifiwe. Yaani hata kama ukikulia tangia utotoni ukajua kila fundisho linafaa kwa ajili ya kutusaidia sisi ambalo limewekwa. Huyu ukiwa kwenye hii Biblia kama neno liko humu ujue kwa lipo kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Regardless linamuongelea adui au nani, lipo kwa ajili ya kutufundisha. Kwa hiyo kama Mkristo lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Uikulie imani kila siku. Utafute uwepo wa Mungu kila siku. Utafute kutembea kwa ajili ya utukufu. Mimi nawaambiaga watu, hata ukienda kusaidia wajane fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukisaidia yatima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukihubiri neno kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiimba vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili yako. Sisi ni wanafunzi wake Kristo. Vyote tunavyofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Regardless inatukosti hata uhai wetu, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu tutafanya. Maana tunajua tunachokifanya kinaleta badiliko katika maisha yetu na wa nyumbani mwetu na ambao tunawahubiria. Haleluya. Kristo akusaidie sana ukapate kutambua hilo. Saizi watu wengi tumekuwa tukifanya vitu kwa ajili ya kuimpress watu. Ndio maana unajua prosperity, injili ambayo inahubiriwa saizi ya mafanikio, mafanikio. Kristo akapate kutusaidia tusifanye kwa ajili yetu, nisifanye kwa ajili yangu, nifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hapo ofisini ukifanya kazi nzuri, ukipewa zawadi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiendesha gari, ajali ilitaka kutokea lakini ukapona kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukihubiri injili, viwete wakapona, wafu wakafufuliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mimi ni chombo tu. Kristo ananitumia vile anataka kwa ajili ya utukufu wake. Ukasaidia wajane na watoto. Siku hizi watu tumependa attention, tuonekane sisi ndo tunafanya. Yesu atusaidie sana, atukumbushe, anikumbushe mimi na wewe. Katika hizi nyakati za hatari tusifanye vitu kwa ajili ya kujipatia sifa sisi. Tufanye ili kumpatia sifa Kristo, tukamtangaze Kristo. Nawaambiaga watu, mtu mmoja aliniambia mimi mitandao ya kijamii sitaki. No, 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 no. Yesu alituumbia akili. Waliotengeneza mitandao ya kijamii ni akili ambazo zinatoka kwa Kristo. Kwa hiyo tuitumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kwa ajili ya utukufu wetu. Haleluya, Kristo atusaidie. Nguvu ya utukufu omba iwe ndani yako. Nguvu ya utukufu omba isiwe ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Nguvu ya kutaka kujitwalia utukufu isiwe ndani yako kwa jina la Yesu. Muombe Mungu akusaidie sana. Mimi mwenyewe namuomba Mungu anisaidie. As long as niko duniani sijamaliza bado, namuomba Kristo ambatane na mimi. Ile nguvu ya kusema this I did it, hiki nimefanya. Hapana, ni Yesu amefanya, sio wewe. Hata ukiwa daktari mzuri umefanya operation watu wamepona, iwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni Mungu ameruhusu kukutumia wewe. Ndio maana nimefundisha somo la ufalme kwamba sisi ni wafalme, tunatawala pamoja na Kristo hapa. Yesu hawezi akatoka mbinguni akafanya operation. No, anakutumia wewe kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana unawafanyia watu operation wanapona. Kwa hiyo ndio maana nikasema kila sehemu tuliyowekwa na Kristo tufanye kikamilifu kwa ajili ya utukufu wake. Nitaenda kukuombea katika jina la Yesu, roho ya kujitwalia utukufu ishindwe. Roho ya mimi ya kujitwalia utukufu ishindwe, tukapate kufanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mkristo ni nani? Tukapate kutambua sisi ni wanafunzi wa Kristo, bado tunaendelea kuukulia wokovu.
Tunavyoamka asubuhi, tunaenda ofisini, watu wakamuone Kristo kupitia maisha yetu. Tuukulie wokovu kila itwapo leo. Baba mtakatifu uketie mahali pa juu, ninasema asante kwa ajili ya baraka na asubuhi njema kwa watu wako hawa. Natamka ushindi kwenye maisha yao, wakapate kuishi kwa ajili ya utukufu wako. Kile wanachokifanya kiwe kwa ajili ya utukufu wako. Wakapate kutambua na nikapate kutambua mimi kuwa ni mwanafunzi wako Yesu. Wakapate kutambua kwamba wao ni wanafunzi wako wanaokulia wokovu. Wakapate kuishi vile unataka wao waishi, katika jina lipitalo jina lote, Kristo Yesu. Amen. Barikiwa mwana wa mfalme. Haleluya. Naitwa Mchungaji Mary Kuyokwa, natoka Arusha. Facebook, Instagram, TikTok, andika Mary Kuyokwa. Kristo akapate kukukumbuka. Haleluya.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.